Habari mpenzi mtazamaji wa Swahili Digital TV, mimi naitwa Ateta Dylan. And the gentleman, waweza kunifuata kwenye ukurasa wangu wa Instagram natumia Ateta Dylan. Pia usisite kupitia kwenye ukurasa zetu za mitandao ya Swahili Digital TV upate habari mbalimbali. Karibu. Mnamo Oktoba 22 mwaka 2023, Chama cha Mapinduzi CCM kupitia kikao cha halmashauri kuu kilichoketi chini ya mwenyekiti wake Samia Suluhu Hassan kilimteua aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuwa katibu wa halmashauri kuu taifa, itikadi na uenezi wa chama hicho tawala nchini Tanzania. Licha ya Makonda kutokuwa mtu pekee aliyetangaza kwenye teuzi za sasa, ni uteuzi wake ambao unaendelea kujadiliwa kwa shauku kubwa ya Tanzania, huku wengine wakimtabiria kuchukua nafasi hiyo kabla hata uteuzi wake haujatangazwa. Ifuatayo ni historia fupi ya safari ya kisiasa ya Paul Makonda ambayo inaangazia baadhi ya matukio muhimu aliyochangia kwenye kutengeneza historia hiyo. Julai 29 mwaka 2011, Rais wa wanafunzi wa chuo cha ushirika Moshi alimteua Paul Makonda kuwa waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi. Uteuzi huu ulizua mjadala mkali katika bunge la wanafunzi, huku baadhi ya wabunge wakionyesha kutokuwa na imani naye kwa sababu aliahirisha mwaka wa masomo chuoni hapo. Oktoba 1, 2012, Makonda alijiuzulu nafasi ya wenyekiti taasisi za elimu ya juu kwa kile kilichodaiwa kuepusha mgongano wa kimaslahi kwa kuwa alipanga kushiriki uchaguzi katika chama chake cha siasa, Chama cha Mapinduzi CCM. Oktoba 24, 2012, Paul Makonda amegombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM UVCCM kushika nafasi ya pili baada ya kupata kura 241 nyuma ya Mboni Muita alipata kura 489 katika duru ya pili ya uchaguzi huo. Makonda alilaumu vitendo vya rushwa katika uchaguzi huo na kusema kwamba vinanyima fursa watoto wa wakulima na watu maskini katika safu mpya ya uongozi wa Umoja wa Vijana UVCCM. Baada ya uchaguzi huo, Makonda aliteuliwa kuwa katibu wa hamasa na chipukizi. Februari 7, 2014, Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete alimteua Paul Makonda kuwa mjumbe wa Bunge la Katiba akiwakilisha kundi la watu wenye malengo yanayofanana linalojumuisha wajumbe 14 kutoka Tanzania Bara. Februari 19, 2015, Rais Kikwete alimteua Paul Makonda kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Machi 13, 2016, Rais wa awamu ya 5 John Pombe Magufuli alifanya mabadiliko ya uteuzi wa wakuu wa mikoa 26. Katika uteuzi huo alimteua Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Machi 22, 2017, kamati iliyoundwa na aliyekuwa waziri wa habari Nape Nnauye kuhusu uvamizi katika kituo cha utangazaji cha Clouds yabainisha Paul Makonda alivamia kituo hicho mnamo Machi 17, 2017 majira ya usiku. Kufuatia taarifa hiyo, wadau mbalimbali ikiwemo Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kilimtaka Rais Magufuli kutengua uteuzi huo wa Paul Makonda. Makonda hakutenguliwa. Januari 31, 2020, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilitoa taarifa marufuku Paul Makonda na mke wake Mary Felix Senge kutoingia nchini humo kwa madai ya vitendo vya ukiukaji wa haki za binadamu. Julai 15, 2020, Rais Magufuli aliamua kumtoa Paul Makonda katika nafasi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Julai 20, 2020, Paul Makonda aliibuka mshindi wa pili kwenye uchaguzi wa kura za maoni ndani ya CCM kwa kupata kura 112 nyuma ya mbunge wa jimbo hilo aliyemaliza muda wake Faustin Ndugulile. Juni 9, 2022, Mahakama Hakimu Mkazi Kinondoni yatupilia mbali kesi iliyokuwa ikimkabili Makonda na mkurugenzi wa mashtaka juu ya matumizi mabaya ya madaraka wakati wakiwa viongozi wa umma, kesi iliyofunguliwa na Saidi Kubenea aliyewahi kuwa mbunge wa Ubungo. Oktoba 22 mwaka 2023, CCM ilimteua Paul Makonda kuwa katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi. Asante na karibu tena katika TV yako pendwa kabisa ya Swahili Digital TV. Mimi naitwa Ateta Dylan. Ladies and gentlemen, asante.